Asubuhi brother.
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Isaya Soloma.
Nashukuru. Karibu kwenye stendi yetu kuu ya mabasi ya Dodoma. Unajisikiaje kuwa hapa?
Kwa mara ya kwanza nimewahi kupita mwaka jana mwezi wa 4, nikaja tena nikapita mwezi wa 8 stendi hii. Mimi nimeipenda kwa kweli, kwa sababu utaratibu mzuri, kwanza usalama upo.
Utaratibu ambao umewekwa wewe unauonaje wa namna abiria wanavyoingia, magari yanavyoingia na utokaji wa magari na utokaji wa watu? Unaonaje utaratibu uliopo?
Movement kwa kweli iko vizuri. Iko vizuri, sijapata changamoto aina yoyote. Kwa hiyo niko sawa tu. Hapa saizi hapa nataka tu nipite hapo nikakate tiketi niendelee na safari.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rehema Yohana.
Nashukuru. Wewe ni mwenyeji hapa Dodoma au ni nje ya Dodoma?
So mwenyeji sana.
Kwenye kusafiri kwako ulitumia stendi hii kwa mara ya kwanza au ulianzia kipindi kile tunatumia 88, tunatumia vile vituo vya kule mitaani?
Nilitumia stendi ya 88.
Kuna utofauti gani unaouona kipindi kile na kipindi hiki?
Kuna utofauti mkubwa. Kwa sasa hivi kuna maboresho mazuri. Sio kama ile stendi ya zamani ya 88. Kuna yani stendi ni nzuri, inavutia. Hausumbuliwi kama mwanzoni kule unakutwa mtu unasumbuliwa, abiria unapata changamoto nyingi tofauti na hapa. Hapa pako vizuri sasa hivi.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Evaristi Makongo, ni mkazi wa hapa Meliwa kwa ajili ya biashara yani.
Tunaona kwamba unaendelea na biashara na kama tunavyokumbuka ulikuwepo kwa muda mrefu kwenye hii barabara. Tunataka tujue kwa kuwa ulikuwepo toka mwanzoni mpaka hali ya sasa hivi ilivyo, hali ipoje kabla ya barabara mpaka sasa hivi barabara ambapo tumeshafanikiwa kwamba unaiona kabisa kwamba barabara ipo?
Barabara kwanza ina faida nyingi, imetusaidia hapa sisi wenyewe tunaofanya biashara hapa. Kwanza imefanya purukushani ya biashara imeongezeka na mzunguko wa biashara umeongezeka kutokana na miundombinu. Kipindi ambayo lami ilikuwa haipo hapa, barabara ilikuwa mbovu. Kwanza sehemu ya kupaki ilikuwa shida, pia kulikuwa na tope. Kwa hiyo kulikuwa na tope nyingi, alafu hata sehemu ya kupaki ilikuwa tabu na wafanyabiashara walikuwa wanahangaika. Kama sasa hivi tunapata faida kama sisi tunaofanya biashara ya mbao hapa. Wateja wetu ambao wanakuja kutuungisha wana sehemu nzuri ya kupaki. Wakishapaki wanashuka wanakuja kwenye bidhaa. Kwa hiyo ni faida mojawapo ya sisi. Pia hata wale wengine ambao wanatembea kwa mguu, tulikuwa tunaona hapa gari imepita, mtu kavaa suti yake, akishapita hapo gari imepita inamtimulia vumbi pia na matope, kipindi cha mvua, kipindi cha masika, ndio hivyo. Hiyo ni mojawapo ya faida, pia wateja wetu wamepata faida na sisi wenyewe tumepata faida. Muda wa kazi umeongezeka kutokana na barabara pia na miundombinu ambayo ilikuwepo maeneo haya hapa. Sasa hivi kipato kimeongezeka zaidi kwa sababu tunakaa zaidi ya muda ambao tulikuwa tunakaa zamani. Tulikuwa tunafunga saa 12, sasa hivi tunafunga mpaka saa 1:30, saa 2.
Kwa jina naitwa Isa Ramadhani.
Tunashukuru. Kwa haraka tunataka kujua kama hii barabara wakati inawekwa au miundombinu wa barabara unawekwa ulikuwepo hapa au baada ya kuwekwa ndio mmevutiwa mmekuja kuanzisha biashara yenu ya biashara?
Hapana, si tulikuwepo before, kabla barabara haijajengwa. Tumeanza kufanya kazi njia ikiwa haikuwa hivi ya lami, ilikuwa njia ya vumbi tu na ilikuwa inatupa tabu sana.
Kwa hiyo unaona utofauti gani kipindi kile haipo na sasa hivi kwamba barabara ipo, kuna faida manufaa gani unayapata kama?
Manufaa ni mengi tunayoyapata na tunashukuru serikali imetutengenezea miundombinu hii ya barabara. Basi tunafanya kazi zetu kwa uhuru na tunafanya kazi zetu katika hali ya usalama wa chombo. Sehemu unapokwenda unafika wakati mwafaka, upati tabu kama ilivyokuwa hapo awali, makorogisheni makorongo mengi. Sasa hivi tunateleza tu.
Kwa sasa hivi unateleza tu.
Sasa hivi tunateleza tu kaka, unafika.
Na swala la muda ule wa kufanya kazi na hali ya ulinzi zamani na sasa hivi kwamba barabara imeshaweka na tumeshawekea mpaka taa, unaweza kuzungumzia lolote kuhusiana na hilo?
Hali ya ulinzi ni nzuri kwa sababu hata unaweza ukaacha chombo chako hapa masaa mawili matatu, kwa sababu taa zinawaka muda mrefu masaa yote, in short kwamba since inaingia jioni mpaka inafika asubuhi saa 12 taa zinawaka. Kwa hiyo ulinzi ni mkubwa, tunafanya mambo yetu katika hali ya usalama na kwa kujiamini zaidi.
Asubuhi mama.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa Jina naitwa Kezia Yusufu Mwashinga.
Tunashukuru. Lengo la sisi kupita ni kujua kuna maendeleo gani au una manufaa gani ambayo umeyapata kutokana na hii barabara. Lakini tunataka kujua, je, ulikuwepo hapa toka awali au ni muhamiaji baada ya barabara kuwa imeshajengwa?
Nilikuwepo toka awali.
Unaweza ukatuambia kwa haraka hali ilikuwaje awali na sasa hivi hali unaionaje?
Sisi tulikuwa na vibanda vyetu hapo barabarani. Barabara ilivyoanza ndo akatuhamisha tukasogeza vibanda vyetu hapo pembeni. Kwa kweli tunashukuru, baada ya barabara kujengwa wateja wamekuwa wengi, wameongezeka. Tofauti na mara ya kwanza wateja walikuwa wachache kutokana na miundombinu ilikuwa hafifu, lakini sasa hizi miundombinu ya barabara imekuwa mizuri, magari yanapita na magari yameongezeka kwa sababu hii njia ni njia kubwa na magari mengi. Si yani sasa unaweza sema barabara kubwa kabisa pale. Kwa hiyo wateja wameongezeka na wafanyabiashara wadogo wadogo tumepata fursa, tunaweka biashara zetu barabarani. Tunafanya biashara kwa raha kwa kweli. Tunamshukuru Magufuli, tunashukuru serikali, tunasomesha watoto, tunalipa ada. Kwa mahitaji ya kawaida tu ya binadamu milioni 3 kwa siku tunapata. Tunamshukuru Mungu.
Za asubuhi.
Nzuri. Shikamo.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Na wewe unaitwa nani?
Ebeneza.
Tumeona mmevuka daraja hili hapa. Unaweza ukakumbuka hali ilikuwaje hapa kipindi cha zamani, au wewe ni mgeni ndio umeanza shule?
Kipindi cha zamani kulikuwa kuna mvua nyingi, kwa hiyo hapa daraja limetusaidia sana, kwa sababu tulikuwa tunakosa vipindi, muda mwingine tunachelewa shule, kwa hiyo limetusaidia sana.
Kwa hiyo kipindi cha zamani mlikuwa mnapitia wapi?
Tulikuwa tunapitia kule kwenye maji.
Kwa mlikuwa mnahatarisha hali zenu. Ndio. Na wewe haufurahi kuwepo kwa daraja?
Nafurahi. Kwa kweli tunampongeza rais wetu kwa kutujengea ili hapa daraja, limetusaidia sana, hata wanafunzi na wananchi pia. Hata wazazi wetu walikuwa wanashindwa kwenda kazini kwa sababu mpaka waende wakavuke kwenye kule yale pale maji.
Dada za asubuhi.
Salama tu, za kwako?
Ni nzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Halima Luka Yusufu.
Samahani nimekuvamia, naona ulikuwa unaelekea sokoni.
Ndo natoka sokoni sasa hivi.
Unatoka sokoni unaelekea nyumbani. Unaweza kutuambia hali ilikuwaje katika eneo hili ukikompea zamani na hali sasa hivi ilivyo?
Zamani tulikuwa tunapata tabu sana kwa sababu hili korongo linajaza maji sana kipindi cha mvua. Kwa hiyo uvukaji wa eneo hili unakuwa mgumu. Kwa hiyo tunatumia kuzunguka kuenda kule Morena kule, ndo unazunguka unavuka, ndo unavuka unaenda majumbani. Na ukiangalia makazi hapo maeneo ya huko, yani tulikuwa tunapata tabu sana. Lakini sasa hivi tunamshukuru Rais Magufuli kwa kutujengea daraja hili, kiukweli limeturahisishia kuvuka na kuendelea na shughuli zetu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Angela.
Shukuru sana. Tumeona na wewe una enjoy, unapita kwenye kivuko, umebeba bidhaa kidogo, nadhani unaelekea nyumbani kuandaa vitu fulani fulani. Uwepo wa kivuko hiki una manufaa yoyote? Kuna chochote umeona, au kwa kuwa labda ni mtumiaji wa mara kwa mara, kuna chochote unaweza kusema?
Kuna manufaa kwa sababu kama zamani nilikuwa nazunguka kwa kule, nipo labda niende huko, lakini sasa hivi napita hapa naelekea napoenda. Kwa hiyo mimi naona binafsi kimenifurahisha.
Kipindi cha mvua zamani ilikuwaje?
Huwa tulikuwa tunapata shida sana sana hadi uzunguke tena kule, lakini kwa sasa hivi tunapita tu hapa. Tumepata raha kwa kweli, tunashukuru. Tunaiomba serikali yetu iendelee kutufanyia tena mambo mengine mazuri.
Nashukuru sana dada.
Aya, kazi njema.